Karibu Tuzo Online.
Leo mapema klabu ya Simba ilitangaza kwamba imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Taarifa ambayo imekuja kuzua taharuki kubwa kwelikweli baada ya muda mchache tu ilivyotoka, baada ya klabu ya Ngome FC kutoka na andiko zito juu ya taarifa hiyo ya klabu ya Simba. Sasa ukweli ni upi juu ya tukio hili? Ngoja nikusomee taarifa ya Ngome FC ambayo inasema hivi: taarifa kwa umma. Ngome FC tumekemea vikali taarifa ya upotoshwaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Simba SC kuhusu klabu yetu ya Ngome FC. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Taarifa hiyo siyo kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha image ya klabu yetu ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba SC kukanusha taarifa hizo na kufuta haraka mitandao yao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo si zaidi ya masaa 24. Simba SC ni klabu kubwa katika nchi yetu na tunaiheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka yao. Asanteni. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Ngome Football Club tarehe 9 mwezi wa 9 2023. Sasa ukweli ni upi juu ya hili? Simba haijacheza na Ngome ama imekuwaje? Ukweli ni kwamba hawa Ngome ambao wameitoa hii taarifa ni Ngome FC ya Zanzibar, na logo yao ndio logo ambayo ilitumika kwenye bana ile ambayo Simba wameitoa ya matokeo ya kwanza ambayo waliiposti asubuhi kama ambavyo unatazama hapa. Na baada ya taarifa hii, klabu ya Simba imewabidi kwenda kufuta ile taarifa ya mwanzo na kisha kubadilisha logo ambayo walikuwa wameiweka kwenye posta ile ambayo wameiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuweka posta nyingine, lakini taarifa ikibaki vile vile kwamba wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Ngome FC ambao wamezungumza hapa, walioitoa taarifa hii ni kutoka Zanzibar na wanashiriki ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo wao ni kweli hawajacheza mchezo wa kirafiki na klabu ya Simba, na klabu ya Simba ilitumia logo yao badala ya kutumia logo ya hiyo klabu ya Ngome FC ambao Simba wanazungumza kuwa wamecheza nayo. Hiki ndicho ambacho kimetokea. Kama kilikuwa kinakupa utata, basi ujue hivyo Simba wameifuta ile taarifa ya mwanzo na kuweka logo mpya ambayo haifanani na logo ambayo Ngome FC wameikanusha kutoka kule Zanzibar. Kwa hiyo wao wamecheza na Ngome FC ya hapa Dar es Salaam.